Lisilowezekana kwake yeye amini. Tukiangalia Ibrania 11 mstari wa kwanza. Ibrania 11 mstari wa kwanza. Wewe moja mstari wa kwanza nitasoma. Kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na uhakika. Unakuwa na uhakika kwamba mimi ni mgonjwa, unamwamini Mungu kwamba nitapona. Unakuwa na imani na neno la Mungu linasemaje kuhusu afya yako, kuhusu biashara yako, kuhusu uchumi wako. Na tukisoma Waebrania 10:38 mpaka 39. Waebrania 10 mstari wa 38 mpaka 39 nitasoma. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Unaweza ukaona neno ukilisikia ndani yako, imani yani inakuwa ni uhakika. Unapolisikia neno la Mungu au kulisoma, unaongeza imani ndani yako. Hata kama ukiwa una imani, lakini ukisoma lile neno linasema nini juu ya afya yako, ukisoma lile neno linasema nini juu ya uchumi wako, unakuwa na imani, unakuwa na uhakika. Nitasoma Mathayo 17 mstari wa 20. Mathayo 17 mstari wa 20. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana. Tunaona kabisa hapa Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake wanatakiwa wawe na imani, hata punje ya haradali tu kidogo tu, ile imani ingeweza kuwasaidia kutoa mlima sehemu moja na kuupeleka sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaweza tukaona mlima maana yake, mlima maana yake ni hicho kinachokusumbua wewe. Sijajua mlima kwenye maisha yako wewe ni nini. Kuna mwingine mlima ni ndoa ambayo inamsumbua. Kuna mwingine mlima ni huo uzazi, ameteseka kwenye masuala ya uzazi, ana miaka 10 hajapata mtoto. Kwa hiyo huo ndio mlima wake. Na kuna wengine mlima inaweza ikawa ni uchumi, yaani asogei, asongi mbele, yeye kila siku ni hapo hapo tu, yeye kila siku ni mtu wa kuomba msaada. Huo ndio mlima, ile changamoto inayokusumbua, ile changamoto inayokufanya ushindwe kulala, ile changamoto inayokufanya ushindwe kufanya chochote. Yaani wewe hata kuomba unaweza ukawa uombe, kisa kwamba una mawazo, kisa kwamba una pesa, kisa kwamba hujapata hela kula. Lakini leo tunaambiwa hivi, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtaambia mlima huondoka hapa uende kule. Kwa hiyo tunaambiwa na Yesu kwamba ukishakuwa na imani, hata huo ugonjwa unaokusumbua sio kitu tena. Ukishamwamini Mungu kwamba Mungu Kwa waganga wa kienyeji. Unashindwa kumwamini Mungu, unaweka imani kwa waganga, unaweka imani kwa mizimu. Mimi leo ninachokwambia, yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Ndio umetembea kwenye tasa kwa miaka 10, lakini leo ukiamini neno la Mungu linasema nini? Neno la Mungu linasema hakutakuwa tasa na wala mwenye kuharibu mimba. Haleluya. Mara nyingi hali tunazopitia zinashusha imani ya Wakristo wengi. Unakuta umepitia changamoto, huna kazi miaka mingi, inawezekana umesoma lakini huna sehemu ya kujishusha. Kwa hiyo ile changamoto inakufanya imani yako ipungue kwa Yesu. Unashindwa kumwamini kabisa kwamba huyu Yesu anaweza kunisaidia. Na unakuta hauna neno la Mungu ndani yako. Maana ukiwa na neno la Mungu ndilo litakaloweza kukusaidia wewe kuwa na imani. Amen. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na imani. Nitakuonyesha mfano kwa wana wa Israeli. Tukisoma Hesabu 13 mstari wa 2 mpaka wa 3. Walikuwa hawana imani. Wale waliokuwa wametumwa kwenda kupeleleza nchi ya Kanaani. Hesabu 13 mstari wa 2 mpaka wa 3. 13 mstari wa 2 mpaka wa 3 nitasoma. Tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani niwapayo wana wa Israeli. Katika kabila ya baba zao mtatuma mtu mmoja, kila mtu na awe mkuu kati yao. Basi Musa akawatuma kutoka nyika ya Parani kama alivyoagizwa na Bwana. Wote walikuwa ni watu walio vichwa ya wana wa Israeli. Tutaangalia tena mstari wa 17, Hesabu 13 mstari wa 17 mpaka 21. Hesabu 13 mstari wa 17. Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani, akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mkapande mlimani, mkaitazame nchi ni ya namna gani, na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au dhaifu, kwamba ni wachache au ni wengi, na nchi wanaokaa kwamba ni njema au mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome. Nayo nchi ni ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ya njaa, kwamba ina msitu au sivyo. Iweni na moyo mkuu, mkalete matunda ya nchi. Basi wakati ule walikuwa wakati wa kuiva zabibu za kwanza. Basi wakapanda wakaipeleleza nchi toka jangwa la Sini hata Rehobu mpaka kuingia Hamathi. Tunaendelea tena mstari wa 25, ninachotaka ili upate maana. Mstari wa 25, Hesabu 13 mstari wa 25 mpaka 32. Taarifa ya wapelelezi. Wakarejea baada ya kupeleleza nchi. Hapo wameshaenda kuipeleleza nchi, kuangalia vile walivyoagizwa, wakawa wamerudi sasa. Mwisho wa siku 40. Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadesh. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana tuweza kushinda bila shaka. Basi wale watu walipopanda pamoja nao wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hao, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Hawakuwa na imani, hawakumwamini Mungu aliyewatoa nchi ya Misri.
Ni watu wenye nguvu. Kwa hiyo walikosa imani, hawakumwamini Mungu hao watu walioleta taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma Hesabu 14 mstari wa kwanza mpaka wa 9, mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Baada ya kupewa zile taarifa, watu wakaanza kuomboleza, wakamsahau yule Mungu aliyewatoa nchi ya Misri na ambaye aliahidi kwamba atawapeleka Kanaani. Wakaanza kuomboleza, kwa nini ulitutoa nchi ya Misri? Ni bora tungebaki nchi ya Misri. Wakasahau, wakawa hawana imani tena na Mungu, wakawa wanaogopa yale majitu. Hesabu 14 mstari wa 2, kisha wana wa Israeli wote wakanung'unikia Musa na Haruni, wakanung'unikia mkutano wote, wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Hawana imani kabisa. Ukiona mtu ananung'unikia Mungu, ana imani na Mungu, amwamini, hata yale aliyomtendea nyuma tayari ameshasahau, ameanza kunung'unika kwamba ni bora angetuacha tukafa jangwani. Haleluya! Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wanaanza kurudi Misri. Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, tukarudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana Yefune, waliokuwa miongoni mwao waliopeleleza nchi, wakararua nguo zao. Hesabu 14 mstari wa 7, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Unaona mashujaa hawa ni Yoshua na Nuni mwana wa Kalebu, ambao walianza kusema, wakawa na imani, haijalishi kwamba watu ni warefu, lakini wao walimwamini Mungu. Wakawa wamewaambia wana wa Israeli kwamba waliokuwa miongoni walipeleleza nchi wakararua nguo zao, wakanena mkutano wote wa wana wa Israeli wakisema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno na ya ajabu. Ikiwa Bwana atufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Hesabu 14 mstari wa 9. Lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi. Msiwaogope. Joshua alikuwa na imani. Ilibidi awashauri kwamba ile nchi ilikuwaje, japo alikuwa amepewa taarifa mbaya huko nyuma, lakini Yoshua na Nuni waliweza kuambia kwamba ile nchi hao watu mnaoogopa ni chakula kwa Bwana. Kwa hiyo tunatakiwa tumwamini Mungu. Haijalishi mpendo umepitia kwenye changamoto gani, haijalishi unaona umefika mwisho hauoni kusonga mbele, lakini jioni ya leo ninachopenda kukwambia, inatakiwa uweke imani kwa Yesu. Uweke imani kwa Yesu, maanake Yesu ndiye msaada wetu, maanake Yesu ndiye mkombozi wetu. Usiangalie kwamba ndugu hawana msaada na wewe, kwamba ndugu wana pesa lakini kwa nini hawanisaidii, kwamba ndugu wana pesa kwa nini hawanipi mtaji. Mimi jioni ya leo ninakwambia weka imani na Yesu. Ukiweka imani na Yesu, Yesu atashughulika na hao ndugu. Haleluya. Anataka tutengeneze mazingira ya imani. Hata kama mazingira yanayokuzunguka hayakupi picha ya kawaida, lakini Mungu anataka tumwamini. Maana neno la Mungu linasema yote yawezekana kwake aaminiye. Tunachopaswa sisi ni kuweka imani kwake tu. Haijalishi unaona kwa mbele unakokwenda hakuna njia. Mimi ninachopenda kukwambia, mwamini Mungu. Mungu ndiye anayeweza kukuvusha. Mungu ndiye anaweza kukuinua tena. Mungu ndiye anaweza Imani yako lazima iwe kubwa kuliko tatizo ulilonalo. Yaani hata kama wewe ni mgonjwa huwezi kunyanyuka, lakini mwamini Mungu kwamba Mungu anaweza kuniponya, nitasimama tena. Haleluya, nitainuka tena. Inatakiwa uwe na imani. Huo ugonjwa ulio nao, hiyo changamoto ulio nao, huo mlima ulio nao, uone sio kitu, uone tambarare. Umwamini Mungu. Mungu anaweza kukuinua, Mungu anaweza kukutetea. Inawezekana hujasoma kabisa, inawezekana hujasoma, lakini njia za Mungu sio njia za binadamu. Cha muhimu, weka imani kwa Mungu, mwamini Mungu kwamba yeye ndiye msaada wako, kwamba yeye ndiye kiongozi wako, kwamba yeye ndiye kila kitu kwako. Haleluya. Ukishaomba ile majibu yaonekane, inategemea imani yako. Umefunga kabisa siku 3 kavu, unamuomba Mungu, lakini kama una imani unapoteza muda. Ukishaomba kama una imani unapoteza muda. Ufunge siku 3 lakini huna imani na Yesu, huna imani na Mungu, huna imani na neno lake, unapoteza muda. Cha muhimu inatakiwa muamini kwanza. Hata unapoenda kusimama kwenye maombi, Bwana anaenda kutenda. Haleluya. Marko 11 mstari wa 24. 11 mstari wa 24 nitasoma. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Yoyote tunayoomba tuamini kwamba tunapokea. Bila imani huwezi kupata kile unachokihitaji. Maanake imani ni kama vile mkono wa kupokelea zawadi kutoka kwa Mungu. Tunatakiwa tuwe na imani, tumwamini Mungu. Kwa hiyo changamoto isikutoe, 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 isikutoe kwa Mungu, isikutoe kwenye neno lake. Hiyo changamoto uliyo nayo, hiyo sio kitu. Umwamini Mungu kwamba huyu Mungu ninayemtumainia ndiye atakayeniinua, ndiye atakayenisaidia, ndiye atakayenivusha kwenye changamoto niliyo nayo. Anasema ila naamini kwamba haya asemayo, maombi yametokea nayo yatakuwa yako. Kuwa yako inategemea imani yako. Kama imani yako haijakaa vizuri, hata kama umeomba unaweza usipate kile ulichokiomba kwa sababu huna imani. Ndio maana unaona wapendwa wengi tunatembea kwenye changamoto miaka mingi, unakuta unasumbuliwa na shida hiyo hiyo na tatizo hilo hilo, unakosa imani, unashindwa kumwamini Mungu. Usipomwamini Mungu, Mungu hawezi kufanya na Mungu hawezi kutenda. Cha muhimu unatakiwa uwe na imani na Yesu. Hata kama unaona hiyo njia unataka kupita haipo, imefungwa, wewe mwamini Mungu. Maana neno la Mungu linasema yote yawezekana kwake yeye aaminiye. Haleluya. Uwezo wa kupokea ulichoomba umefichwa katika imani yako. Uwezo wa kupokea kile ulichokiomba umefichwa katika imani yako. Imani yako ina 100% kufanya upokee ulichoomba. Haleluya. Imani yako ina 100% kufanya upokee kile ulichokiomba. Tutasoma tena Marko 11 mstari wa 20 mpaka 24. Marko 11 mstari wa 20 mpaka 24 nitasoma. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliona ule mtini umenyauka toka shina. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini uliolaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amini, amini nawaambia, yoyote atakayeambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba haya asemayo yametukia na yatakuwa kwake. Haleluya. Tunatakiwa tumwamini Mungu. Ukisoma tena kwenye Waebrania 11 mstari wa 32 mpaka 34.
Waebrania 11 mstari wa 32 mpaka 34. Nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideoni na Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda miliki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema aseme nini? Wakati usingeweza kusema, usingeweza kutosha kusema habari za Gideon, habari za Baraka, habari za Samsoni, habari za Yefta, habari za Daudi, habari za Samueli. Hao wote walimwamini Mungu, ndio maana waliweza kushinda hivyo vita. Kama una vita na bado una imani na Mungu, mimi nakwambia unaenda kushinda. Kwa sababu tunaweza kuona hao walivipiga vita vizuri kwa sababu walikuwa na imani na wakaweza kushinda. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na imani, tunatakiwa tumwamini Mungu. Nitaweza kuwapa mfano wa yule mama aliyetokwa na damu miaka 12. Tukisoma Marko 5 mstari wa 25 mpaka 43. 5 mstari wa 25 mpaka 43. Nitasoma. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12. Yule mama alitoka damu muda wa miaka 12. Na hisi alikuwa na changamoto sana. Maanake mtu ukitoka damu hata kwa mwezi mmoja ni shida. Sembuse huyu mama alipata hiyo changamoto kwa miaka 12. Na kipindi kile kwamba mtu anayetoka damu haruhusiwi kwenda kwenye makusanyiko kabisa. Haleluya. Sasa yeye inawezekana alikuwa ni mtu wa ndani tu, ni mtu wa kujifungia ndani tu, hawezi hata kutoka, hawezi hata kutembea kwenda sehemu. Marko 5:26 tutasoma, na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu ali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga songa, nao wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lilompata, akaja kumwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Tunaweza kumuona huyo mama aliteseka kwa miaka 12. Inawezekana alienda kwa matabibu, inawezekana alienda hospitalini, inawezekana alienda kwa waganga, ila hakuweza kupona. Lakini aliposikia taarifa za Yesu, aliamini. Aliamini kwamba nikienda nikigusa lile pindo la Yesu ninaenda kupona. Aliweka imani kwenye lile pindo, aliweka imani kwenye lile vazi, Mwenyewe na kukupigania. Nimesema Yeremia 29:11. Mungu anatuwazia mambo mazuri. Mungu atuwazie sisi tupate magonjwa. Mungu atuwazie mabaya kwamba tuhangaike kupata kazi. Mungu atuwazie kwamba sisi tuwe ni watu wa kuombaomba kwa watu. Mungu anatuwazia mambo yaliyo mazuri. Cha muhimu wewe unatakiwa uweke imani kwake, uamini kwamba nikimtumainia huyu Bwana, nikimwamini huyu Bwana, yeye ndiye anaweza kunishindia, yeye ndiye anaweza kunivusha, yeye ndiye anaweza kuniinua, yeye ndiye anaweza kuniponya, yeye ndiye anaweza kunipa mtoto. Haleluya! Watu wengi wamekuwa wakiomba imani, na wanapoona haionekani katika maisha yao wanaanza kumkemea shetani bila mafanikio yoyote. Watu wengi wanajikuta wako katika hali ya kukua kiroho na kudumaa kwa sababu hawajawa wasikilizaji wa neno la Mungu. Inatakiwa uwe msikilizaji wa neno la Mungu. Maanake neno la Mungu linasema Warumi 10 kutusaidia na kututetea na kutupigania. Tunatakiwa tuweke imani kwenye neno lake. Tusipokuwa tunamwamini Mungu hatuwezi kuvuka, hatuwezi kupita tunapopaswa kwenda, lakini tunatakiwa tuwe na imani. Tunatakiwa tuwe na imani. Imani ndio inaweza kutusaidia. Imani ndio inaweza kutupigania. Tukiangalia Warumi 10 mstari wa 17. Warumi 10 mstari wa 17. Warumi 10 mstari wa 17. Basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia uja kwa neno la Kristo. Unatakiwa uwe ni mtu wa kusikiliza mahubiri, uwe ni mtu wa kusoma neno. Utakapokuwa unasikia lile neno la Mungu litakusaidia kuwa na imani, kuamini. Kwa hiyo neno la Mungu linasema imani chanzo chake ni kusikia na kusikia uja kwa neno la Kristo. Tunatakiwa tuwe wasomaji wa neno la Mungu. Tutenge muda kwa ajili ya kusoma neno la Mungu. Tutenge muda kwa ajili ya kusikiliza mahubiri, kusoma vitabu. Ndivyo tutakavyosaidiwa kuweza kuimarisha imani yetu na kuongeza imani yetu. Unatakiwa uwe ni mtu wa kusoma neno. Neno la Mungu ndilo litakalokusaidia wewe kuishinda hiyo changamoto. Inawezekana umepitia kwenye changamoto ya kukosa mtoto. Ukimsoma Sara, changamoto aliyopitia unaona kwamba alipata mtoto na muda ulikuwa umeshafika mwisho kabisa.